Murongo wa 34,
Ya kuwa agano langu siwezi kulivunja,
avuga ati: isezerano ryanjye sinshobora kurihanagura,
wala siwezi kubadilisha maneno ambayo yametoka katika kinywa changu.
cyangwa sinshobora guhindura amajambo yavuye mu kanwa kanjye.
Ahadi yoyote ambayo Mungu amekupatia,
Isezerano ryose Imana yaguhaye, we azorishitsa.
yeye ataitimiza, lakini lazima
Mugabo bitegereza ugendere mu kwizera.
utembee kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Umwami yahabwe icubahiro.
Jinsi gani unaweza kupokea ahadi za Mungu?
Gute rero ushobora kwakira amasezerano y'Imana?
Ya kwanza, lazima uwe na maarifa.
Ubwa mbere utegerezwa ube n'ubwenge.
Maarifa, knowledge.
Ube n'ubwenge, yes.
Uwe na maarifa, uwe unajua.
Ube uzi.
Katika kitabu cha Petro wa pili
Mu gitabo cya Petero wa kabiri, igabane cya mbere,
mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi 4,
umurongo wa 3 kugeza umurongo wa 4,
Biblia inasemaje?
Bibiliya ivuga ati:
Mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi 4.
kubw'ubushobozi bw'ubumana bwayo bwaduhaye iby'ubugingo no kubaha Imana byose, tubiheshwa no kumenya neza uwaduhamagarishije ubwiza bwiwe n'ingeso ziwe nziza. Ivyo vyatumye aduha ibyo yasezeranye by'akaburabugero bihambaye cyane, kugira ngo bibatere gusangira n'Imana akameremere kayo, mumaze gucika muva mwiborero ryazanywe n'isi no kwifuza.
Amen. Biblia inasema kuwa Mungu ametupatia kila kitu chochote tunachohitaji
Bibiliya ivuga ati Imana yaduhaye ikintu cyose twifuza
kupitia maarifa au kupitia kumjua yeye.
bivuye mu bumenyi cyangwa kumenya we.
Hauwezi kupokea ahadi za Mungu
Ntushobora kwakira amasezerano y'Imana
kama hauna maarifa nzuri kuhusu neno la Mungu na kuhusu ahadi hizo.
udafite ubumenyi, ubumenyi bwiza ku bw'ijambo ry'Imana kandi ku bw'amasezerano.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kupokea ahadi zake
Rero ushobora kwakira amasezerano yiwe udafise ubumenyi
kama hauna maarifa au haujui ni nini ambayo neno la Mungu linazungumzia kuhusu jambo hili.
cyangwa utazi niki iri jambo ry'Imana rivuga ku bw'ijambo.
Kama tuna ahadi ya uponyaji,
Nimba dufise amasezerano yo gukira, siko
si ndio? Ametuahidi ya kuwa ataponya magonjwa yetu,
yaradusezeranye ko azokiza amagwara yacu,
na akasema jina yake ni Jehova Rafa,
kandi avuga ati izina ryiwe ni Yehova Rafa, Imana idukiza.
Mungu anayetuponya. Ahadi hiyo hauwezi kuipokea
Rero iryo sezerano ushobora kuryakira
kama hauna ufahamu mzuri
udafise ubumenyi bwiza
kuhusu maneno ya uponyaji.
kubw'amajambo yo gukiza.
Tuna ahadi ya kubarikiwa,
Turafise amasezerano yo guhezagirwa, siko?
si ndio? Mungu amesema atatubariki,
Ye, Imana yavuze ko izoduhezagira, kandi ntazoduhezagira bike gusa,
na hatatubariki tu kidogo, atatubariki sana.
azoduhezagira cyane.
Na jana kupitia Roho wake
N'ejo biciye kuri mpwemu yiwe
alizungumza ya kuwa mahali hapa naenda kuinua
yavuze ati aha agiye kubashyira hejuru abatunzi benshi cyane.
matajiri zaidi. Lazima tuwe na ufahamu wa baraka za Mungu
Rero tuza kugira ubumenyi bw'imigisha y'Imana kugira ngo tuyakire.
ili tuweze kuzipokea. Ahadi yoyote ambayo Mungu anakupatia,
Rero isezerano ryose Imana iguhaye,
kama haujaelewa, kama hujakuwa na ufahamu,
nimba utaratahura, nimba utaragira ubumenyi, ntushobora kuyakira.
hauwezi kuipokea. Bwana asifiwe sana.
Imana yabwicuba.
Haleluya. Mwambie jirani yako, tafuta ufahamu.
Bwira mugenzi ati rondera ubumenyi,
Tafuta ufahamu.
rondera ubumenyi.
Na sio tu ufahamu,
Ntabwo ari gusa ari ubumenyi, ubumenyi bwiza,
ni ufahamu mzuri na ufahamu ambao ni wa kweli
ubumenyi bw'ukuri biciye kuri iryo sezerano.
kupitia ahadi hiyo. Ni kama mambo ya uponyaji.
Ni nk'ibintu byo gukiza.
Watu wengi wanasema ya kuwa ndio Yesu alisema atatuponya,
Abantu benshi baravuga yuko nibyo Yesu yavuze ko azodukiza,
lakini sasa bado tungali katika dunia,
mugabo turacyari mu isi, amagwara arahari.
magonjwa iko, so ni kawaida kuwa mgonjwa.
Rero ni ibisanzwe yuko umuntu yogwara,
Sio kawaida kuwa mgonjwa.
ntabwo ari ibisanzwe kugira ngo umuntu agware.
Umesikia?
Wumvise?
Sio kawaida kuwa mgonjwa.
Ntabwo ari ngombwa ngo umuntu agware.
So kama hauna ufahamu wa kweli,
Rero niba utagira ubumenyi bw'ukuri,
ahadi yako ya uponyaji hauwezi kuipokea.
rero isezerano ryawe ryo gukira ntushobora kuryakira,
Kwa maana wewe fikiria ni kawaida,
kuko wowe uza kwiyumvira ko ari ibisanzwe.
na ukifikiria ni kawaida kuwa mgonjwa,
Rero wumvire ko ari ibisanzwe kurwara, amagwara azobandanya aba muri wewe.
magonjwa yataendelea kukaa ndani ya mwili wako. Kama hali ya umaskini,
Rero nimba ufise ubukene,
wengi wanasema
benshi baravuga
ya kuwa ni rahisi kumpenda Mungu kama wewe ni maskini.
yuko vyoroshe gukunda Imana nimba ukenye.
Umesikia watu wakiongea hivyo?
Warumvise abantu bavuga uko?
Hata labda wewe uliwahi kusema
Nawe warabivuze.
eti matajiri
Abatunzi
huwa hawapendi kuomba,
ntibakunda gusenga,
wa matajiri huwa hawapendi Mungu.
abatunzi ntibakunda Imana.
Ni uongo wa shetani, kwa maana shetani anataka kuweke katika umaskini huo huo,
Ni ububeshi, ububeshi bwa Satani. Kubera Satani agomba gushire muri ubwo bukene.
lakini leo siku yake imekwisha.
Mugabo uno munsi imisi we yaheze.
Lazima uwe na ufahamu wa kweli kuhusu baraka za Mungu.
Utegereza kumenya ubumenyi ku vyerekeye imigisha y'Imana.
Acha nikwambie, siku ile utapata pesa
Reka ndakubwire, kirya gihe uzoronka amahera,
na Mungu akuweke mahali umetajirika vizuri,
rero Imana igushira ahantu wahezagiwe koko,
utakuwa unajazwa roho kawaida tu,
uzoza wakira mwe mu bisanzwe.
hautakuwa unangojea mtu akupigie ngoma ndio ujazwe.
Ntibizoba bikenewe ko umuntu agukubitira ingoma kugira wuzuzwe.
Unajua siku hizi unangojea chorus,
Urazi uno munsi urinda ko batera korasi kugira wuzuzwe, kugira wuzuzwe, kubera ingorane ni nyinshi.
chorus ndio uweze kujazwa, kwa sababu shida ni mingi, mawazo yako yamechukuliwa na shida,
Ibibazo byawe byose byatwawe n'ingorane.
mpaka wakupigie makofi na urukeruke ndio ujazwe.
Ni ngombwa gukomera amashyi usimbasibe kugira wuzuzwe.
Pesa zikiwa unakaa tu ndani ya roho hautoki.
Rero amahera ahandi uzokwicara mu mwemu ntuzovayo.
Ule mwenye alishajaribu anajua. Unajua wewe hujui jua hujawahi jaribu.
Urya yabigerageje arabizi, we navyo uzi ko utarabigerageza.
Lakini kuanzia leo pesa zitakuwa mfukoni katika jina la Yesu.
Rero kuva uno munsi rero amahera aza mu mufuko mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema mbona huyu pastor amezungumzia pesa sana?
Ubundi avuga ati none ko umwungere yavuze amahera cyane,
Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri.
kubera ni ubugombe bw'Imana tuba abatunzi.
Na tena nataka kuhubiri.
Kandi ndagomba gusigura.
Hatuwezi hubiri bila pesa.
Ntushobora gusigura ata amafaranga.
Umesikia?
Urumva?
Kusema utoke hapa hadi ufike Gitega kama unatembea ni muda wa masaa mangapi au siku ngapi?
Kugira uve ngaho uje Gitega bifata umwanya cyangwa amasaha angana gute? Na miguu na kisi n'amaguru.
Na miguu. Hauna pesa, una mwito, unataka kuhubiri.
Ugomba gusigura n'amahera ufise, ugomba kuva ngaho uje Gitega, kandi n'umuriro watse koko.
Na moto unawaka. Inaenda siku ngapi?
Bifata igihe kingana gute?
Kama siku 3, si ndio? Mwingine ameniambia siku 4.
Undi yabwiye iminsi 4.
Na sasa ukienda na ndege,
Nuwagenda n'indege
usijali, utachukua helikopta kwa maana pesa ziko mingi.
uzofata helikopteri kajugujugu kubera amahera menshi, ukagenda iyo
Unaenda mpaka huko. Nafikiria inaweza kuwa labda dakika 10 hivi.
yofa nk'iminota 10 uko.
Dakika.